Maombi ya kushinda vita ya nyumba ya baba yako. Leo ni siku ya 8, maana yake kuna vipindi 7 vilivyotangulia. Kitabu kile cha Ezekieli sura ya 22. Ezekieli sura ya 22 mstari wa 30. Maandiko yanasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao. Kuna mambo hayajakaa sawa katika nyumba za baba zetu. Kuna mambo hayajakaa sawa katika nyumba za baba waliotuzaa au nyumba za baba waliotutangulia. Misingi iliyowekwa na baba zetu waliotuzaa au misingi iliyowekwa na baba zetu waliotutangulia imeharibika na kusababisha maumivu, mateso, shida na adha za kila namna, vizazi baada ya vizazi. Lakini Mungu aliye hai anatafuta mtu miongoni mwa wanafamilia. Mungu anatafuta mtu miongoni mwa wanaukoo atakayefanya maombi ya toba na rehema ili kuondoa adhabu ya kiroho na madhara ya kiroho yanayofuatilia vizazi na vizazi. Sasa maadamu umeokoka, maadamu Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maadamu umesafishwa kwa damu ya mwana kondoo, Mungu anakupa nafasi ya kusikiliza somo hili au kusikiliza ujumbe huu kwa sababu amekuchagua ili upate nafasi ya kusimama kwa ajili ya familia yako, lakini pia kwa ajili yako binafsi, kwa ajili ya ukoo wako, ili kusimamisha yale madhara ya kiroho ambayo yanafuatilia vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Sasa nilikupa mikakati ya kuomba, na tangu tumeanza tumekuwa tukigusa eneo la kuomba toba na rehema. Na nilikwambia tunaomba toba na rehema kwa sababu nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba ni nguvu ambazo zina uhalali wa kisheria wa kuwepo. Kwa hiyo haziwezi kuondoka tu kwa kukemea. Kuna wakati hata shetani anafahamu haki zake za kisheria. Anajua Mungu ni Mungu ambaye anaendesha ufalme wake kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unapomwambia atoke, lakini anao uhalali wa kisheria wa kukaa pale, uwe na uhakika kama akitoka atarudi tena, kwa sababu anayo haki yake pale. Na kwa sababu matatizo yanayotoka katika nyumba ya baba ni matatizo ambayo yana haki ya kisheria, basi hatua ya kwanza ya kuweza kushughulikia haya matatizo ni kwenda mbele za Mungu kwa maombi ya toba na rehema. Maombi ya toba na rehema kazi yake ni kwenda kuondoa adhabu ya kiroho iliyokuwa ina uhalali wa kisheria wa kukaa na kufuatilia vizazi na vizazi. Sasa nilikupa mikakati kadha wa kadha ya kwenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema. Na ninakuomba mpendwa katika Kristo Yesu, unayesikiliza ujumbe huu, usichoke kufanya maombi haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana wa Israeli walipotenda maovu mbele za Mungu, walipotengeneza ndama kwa kutumia pete zilizokuwa katika masikio yao na wakaanza kuiabudu, Musa alikuwa yuko mlimani anapokea maelekezo, anapokea sheria ambazo Mungu aliziandika kwa kidole chake. Na Mungu akamwambia Musa, watu wako wamejichafua. Musa hakuelewa ni kitu gani Mungu alichokuwa anasema mpaka alipoenda kujionea mwenyewe kwa macho. Na maandiko yanatuonyesha jinsi ambavyo hasira ya Mungu ilikuwa imewaka kama moto, na Mungu alikuwa yuko tayari kabisa kuwafagia fagia wote, awamalize wote, alafu ambakize Musa peke yake na amfanye Musa kuwa taifa. Maandiko yanasema hivi, Musa alienda mbele za Mungu kuomba toba, na toba ambayo Musa aliomba haikuwa toba ya muda mfupi, lakini alienda kuomba toba ya muda mrefu. Maandiko yanatuambia alienda mbele za Bwana kwa siku 40 akiomba nini? Akiomba toba. Akiomba toba kwa ajili ya nini? Akiomba toba kwa ajili ya kupokea msamaha. Toba ya kwanza ambayo Musa alienda kuiomba mbele za Mungu ilikuwa ni toba ya kuomba msamaha, maana yake kuondolewa adhabu, maana Mungu alitaka kuwapiga. Mungu aliisikia toba ya Musa, lakini alikuwa hayuko tayari kuendelea nao. Akamwambia Musa, nitawapeni malaika ataenda pamoja na nyie, lakini mimi sitaweza kwenda pamoja na nyie. Nikienda na nyie hakika nitawapiga njiani, kwa sababu nyie ni watu wenye shingo ngumu.
Maandiko yanasema wazi kabisa, Musa ilibidi aende tena mbele za Mungu siku 40 tena, akaenda kuomba toba. Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta sasa kurudisha mahusiano yaliyopotea kwa sababu ya dhambi iliyofanyika. Bwana asifiwe. Sasa tunapoingia katika maombi ya kufanya vita ya kuondoa au kushughulikia matatizo yanayotoka katika nyumba za baba zetu. Baba zetu waliotutangulia kuna mambo mengi wameyafanya magumu, mengine hayawezi kuelezeka vizuri, lakini ni mambo magumu ambayo waliyafanya, na kwa bahati mbaya sana si wote walitubu, na kwa sababu hawakutubu yale madhara yamekuwa yakiendelea kutokea vizazi na vizazi. Kwa hiyo ili tuweze kupata mpenyo ni lazima tujitoe kikamilifu katika kufanya maombi ya toba na rehema. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usichoke, usichoke na Mungu akutie nguvu. Sasa nilikupa mkakati wa maombi, na mkakati ambao nilikuwa sijauelezea ni mkakati wa 4. Unasema hivi: omba toba na rehema juu ya madhabahu zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya madhabahu zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Omba toba na rehema juu ya madhabahu zilizopewa kusimamia uendelevu wa magonjwa ya kurithi kwenye nyumba ya baba yako. Maana yake ni hii: madhabahu ina nguvu ya kusimamia jambo na kuhakikisha hilo jambo linatokea sawasawa na maelekezo yaliyotolewa kwenye hiyo madhabahu. Madhabahu katika ulimwengu wa roho ina nguvu ya kusimamia jambo na kuhakikisha hilo jambo linatokea na linaendelea kutokea sawasawa na maelekezo yaliyotolewa katika hiyo madhabahu. Sasa tunashughulikia magonjwa ya kurithi. Maana yake magonjwa ya kurithi yanapokuwa chanzo chake ni nyumba au ni nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba, na chanzo chake kinapokuwa kimepitia kwenye madhabahu, huwa kuna maelekezo ambayo yalitolewa kwenye zile madhabahu kuhusu huo ugonjwa, na yale maelekezo ndiyo yanayofanya ule ugonjwa uendelee kukaa na kukaa na kukaa. Kwa nini hauondoki? Unatekeleza maelekezo yaliyotoka kwenye madhabahu. Sasa nataka tuangalie kitu cha madhara ya madhabahu, halafu nitakupa maelekezo ya namna ambayo tutaenda kuomba. Kumbuka, bado tunaomba toba na rehema kwenye magonjwa ya kurithi. Tunaomba toba na rehema kwenye magonjwa ya kurithi. Sasa nataka nikupe mfano wa tano. Huu utakuwa ni mfano wa tano. Nataka tuangalie nyumba ya Yoash. Nataka tuangalie nyumba ya Yoash. Nataka tuangalie nyumba ya Yoash. Sasa ukisoma katika maandiko, nyumba ya Yoash, ndipo unakutana na mtu anaitwa Gideon. Unakutana na mtu anaitwa Gideon. Sasa ukisoma kile kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari ni ule wa 15, unamuona Gideon akiitaja nyumba ya baba yake. Maandiko yanasema hivi, akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu." Kwa nini Gideon aitaje nyumba ya baba yake? Kwa nini Gideon ataje nyumba ya baba yake? Kwa sababu katika nyumba ya baba yake Gideon kulikuwa kuna misingi ambayo Yoash, ambayo baba yake Gideon aliiweka, na ile misingi ndiyo iliyomfanya Gideon apepete ngano badala ya kuwa shujaa wa kuwatoa Israeli kwenye mikono ya Wamidian. Misingi iliyowekwa na mzee Yoash ndiyo iliyomfanya Gideon apepete ngano badala ya kuwa shujaa na kuwatoa Israeli katika mikono ya Wamidian. Tunaenda pamoja? Kama Gideon maisha aliyokuwa anaishi yalitokana na misingi iliyowekwa na baba yake, kama maisha ambayo Gideon alikuwa anaishi yalikuwa yanatokana na misingi aliyoiweka mzee Yoash. Yoash aliweka misingi ya aina gani? Ni swali zuri la kujiuliza. Aliweka misingi ipi ambayo ilimfanya Gideon awe jinsi alivyo? Aliweka msingi wa madhabahu ya Baali. Mzee Yoash kama baba wa familia aliweka msingi wa madhabahu ya Baali, na ile madhabahu ilileta madhara ya kiroho yaliyomkwamisha Gideon katika maisha yake. Sasa Mungu alimpa Gideon maelekezo ya kitu cha kufanya. Na siku hii ya leo Mungu anatupa maelekezo ya kitu cha kufanya katika magonjwa ya kurithi ambayo nyuma yake yanasimamiwa na madhabahu inayohakikisha kwamba hayo magonjwa hayaondoki katika ukoo, hayaondoki katika familia na hayaondoki katika mwili wa mtu. Mungu anataka kutupa maelekezo. Sasa nikupe maana nyepesi sana ya madhabahu. Madhabahu maana yake nini? Nataka nikupe maana nyepesi sana. Nyepesi, ziko maana nyingi, kinataka nikupe maana moja tu nyepesi. Madhabahu maana yake ni mahali pa ibada. Ni mahali pa ibada inayoambatana na utoaji sadaka. Ni mahali pa ibada inayoambatana na utoaji sadaka na mawasiliano yanayomuunganisha mtu na Mungu wake katika ulimwengu wa roho. Ni mahali pa ibada inayoambatana na utoaji sadaka na mawasiliano yanayomuunganisha mtu na Mungu wake katika ulimwengu wa roho. Ni mahali pa ibada inayoambatana na utoaji sadaka na mawasiliano yanayomuunganisha mtu na Mungu wake katika ulimwengu wa roho. Sasa unisikilize vizuri. Madhabahu ina sauti. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayetoa sadaka huwa anaambatanisha maneno ili kusindikiza sadaka yake. Mtu anayetoa sadaka kuna maneno anayoyasema yanayoambatana na ile sadaka aliyoitoa. Na kwa sababu anaambatanisha maneno, ile madhabahu inayapokea yale maneno, halafu inayatunza, inayaweka kama kumbukumbu. Na hiyo kumbukumbu, unisikilize vizuri, unisikilize vizuri. Hiyo kumbukumbu ya maneno yaliyosindikizwa katika sadaka iliyotolewa, ile kumbukumbu huwa haiondoki maisha mpaka kuwe kuna nguvu nyingine ya kiroho iliyoachiliwa kwa jinsi ya maombi kwenda kukatisha yale maneno yasiendelee kutokea. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo madhabahu inaweza ikajengwa mahali na sadaka ikatolewa, ile madhabahu ikawa inaendelea kunena, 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 kunena. Na ndio maana ukitoa sadaka kwenye madhabahu hii, uwe na uhakika ile sadaka uliyoitoa itakuwa inaendelea kunena, kunena, kunena juu ya maombi uliosindikizia sadaka yako. Bwana asifiwe. Sadaka inapotolewa katika madhabahu inaambatana na ujumbe wa mtoa sadaka. Kwa hiyo madhabahu ina uwezo wa kuongea, na madhabahu inayo sauti, na madhabahu inayo sauti. Bwana asifiwe. Sasa unisikilize vizuri. Kwa sababu tunazungumzia magonjwa ya kurithi yanayopita katika familia, linapokuja eneo la magonjwa ya kurithi, yapo maneno yaliyotamkwa katika madhabahu na baba zetu waliotutangulia. Wao hawakujua ya kwamba yale maneno waliokuwa wanayatamka yangekuja kubadilika na kuwa kipigo katika familia au kipigo katika ukoo kupitia magonjwa. Hawakujua. Hawakujua. Pengine wangejua wasingetoa hizo sadaka. Na yale maneno ndiyo yanayoshikilia ule ugonjwa na kuufanya uendelee kukaa na kutokea katika maisha ya watu. Sasa unapoingia katika maombi, sikilize, haya ni maelekezo. Unapoingia katika maombi ya toba na rehema, nyunyiza damu ya Yesu kwenye maneno yaliyotamkwa juu ya madhabahu kuhusu ugonjwa ulio nao au unaofuatilia familia yako. Unapoomba maombi ya toba na rehema, nyunyiza damu ya Yesu kwenye maneno yaliyotamkwa juu ya madhabahu kuhusu ugonjwa ulio nao au ugonjwa unaofuatilia familia yako. Kwa nini ufanye hivyo? Kwa nini utumie damu ya Yesu? Kwa sababu madhabahu inaongea na damu ya Yesu pia inaongea. Kwa hiyo kama madhabahu inasema hawa watu wapigwe kwa ugonjwa wa pressure, unapoenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema ukibeba damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo inazungumza cha kwake, inasema wasipigwe, wapone. Na ndio maana maandiko yanasema damu ya Yesu inazungumza maneno mazuri kuliko damu ya Habili, maana yake kuliko damu ya kafara zozote zilizotolewa katika ulimwengu wa roho. Damu ya Yesu inaenda kufuta hicho kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Unapoingia kufanya maombi ya toba na rehema juu ya magonjwa ya kurithi, zama, ingia ndani. Usiombe maombi haya kwa juu juu, ingia ndani, ingia ndani kabisa. Labda nikupe mfano. Nikupe mfano kwa kuangalia tatizo linalosumbua watu wengi, matatizo ya moyo. Matatizo ya moyo. Katika madhabahu, jana tuliangalia kwamba madhabahu huwa zinapokea viungo vya ndani ya mnyama. Na nikakupitisha katika maandiko ukaona namna ambavyo figo zinatolewa zinawekwa kwenye madhabahu. Maini yanatolewa yanawekwa kwenye madhabahu. Moyo unatolewa unawekwa kwenye madhabahu. Kitu ambacho shetani anawinda, vile vitu vinavyowekwa kwenye madhabahu vinatumika kama point of contact. Vinatumika kama viwakilishi ambavyo shetani atakuwa anavifuatilia kufuatilia familia, vizazi na vizazi. Sasa katika masuala yanayogusa magonjwa ya moyo, ziko sadaka ambazo zinapelekwa katika madhabahu katika mfumo wa mafuta, katika mfumo wa mafuta. Ukisoma mambo ya Walawi, maandiko yanatuambia wazi kabisa, kuhani alikuwa anachukua moyo, anachukua na mafuta yake. Anachukua figo, anabeba pamoja na mafuta yake. Anachukua ini, anabeba pamoja na mafuta yake. Sasa nisikilize. Miaka kadhaa iliyopita, kuna mzee ambaye ni baba wa familia, ambaye ni mkuu wa boma au ni mkuu wa kaya au ni mkuu katika ukoo, alienda kutafuta msaada mahali na akaambiwa lete sadaka, lakini emlete nyama yenye mafuta. Kwa hiyo akapeleka ile nyama yenye mafuta. Yule jamaa hakumpa siri iliyo nyuma ya ile sadaka. Unisikilize vizuri. Yale mafuta yalipochukuliwa katika ile madhabahu, maana yake katika ulimwengu wa roho yakageuka kuwa kifungo cha magonjwa ya moyo. Unasema umejuaje? Kati ya sababu mojawapo inayosababisha magonjwa ya moyo, zile kuta za mishipa zimezungukwa na mafuta, na kwa sababu hiyo damu inashindwa kupita vizuri kwenda kwenye moyo, kwa sababu pia damu inabeba oxygen, inabeba oxygen. Kwa hiyo inashindwa kupita vizuri kwa sababu ile mishipa imebana. Sasa mimi nataka nikuulize swali. Kuna watoto wadogo, mtoto anazaliwa na shida ya moyo, na ukitizama mwili wake si kama ni mtu ambaye ana fati nyingi sana. Kuna watu wengine ni ukimtizama akikwambia anasumbuliwa na pressure, huwezi ukaamini kwamba huyu anasumbuliwa na pressure. Na kuna mtu mwingine amejaza mafuta lakini hana pressure. Kitu gani kinatokea? Unisikilize mpendwa, unisikilize. Tunazungumzia masuala ya kutatua magonjwa ya kurithi na matatizo ambayo yanatoka kwenye madhabahu. Kuna kitu kilishawekwa katika ile madhabahu, lakini aliyeweka hakujua kwamba anaachilia kifungo katika uzao wake, hakujua. Kwa hiyo unaenda unapewa matibabu, lakini uponi, lakini hupati nafuu. Sasa unapoingia katika maombi, kama unasumbuliwa na shida ya pressure, unapoenda kuomba toba na rehema, zama ndani. Maana yake omba hivi, mwambie Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kama kuhani wako, nikiomba toba na rehema kwenye sadaka za mafuta zilizowekwa katika madhabahu za giza. Omba namna hiyo, wewe omba namna hiyo, alafu ile damu ya Yesu inaenda kufuatilia, inaenda kufuatilia, inapita katika historia yako. Bwana asifiwe. Nikupe mfano wa pili. Nikupe mfano wa pili. Mfano wa kwanza ulikuwa ni matatizo ya moyo. Nakupa tu mfano ili utapitia. Kama ni shida ya sukari, taja kiungo kinaitwa kongosho, kwa sababu kongosho ndicho kiungo ambacho kinadhibiti sukari, kina regulate sukari katika mwili. Kwa hiyo taja kongosho, itaje. Sasa nikupe mfano wa pili, ni magonjwa yanayotokana na unywaji wa pombe. Magonjwa yanayotokana na unywaji wa pombe. Nataka nikupeleke katika kile kitabu cha Hesabu, sura ni ile ya 28, Hesabu sura ya 28, nitasoma mstari wa 7. Hesabu sura ya 28 mstari wa 7, maandiko yanasema, na sadaka yake ya kinywaji itakuwa robo ya hini kwa mwana kondoo mmoja. Hiyo sadaka ya kinywaji, akaweka koma. Alafu anaendelea, anasema ya kileo, emsema ya kileo utamiminia Bwana katika mahali hapo patakatifu. Pointi ninayotaka nikwambie ni hii. Kuna sadaka inaitwa sadaka ya kinywaji. Sadaka ya kinywaji. Sasa nataka nikwambie jambo hili kwa unyenyekevu na katika hekima yote ya Kristo Yesu. Shetani alipokuwa anamjaribu Yesu katika nyika, alikuwa anatumia neno la Mungu.
Neno lile lile, lakini alikuwa analigeuza kidogo. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho iko sadaka ya kinywaji, na maandiko yanazungumza kulikuwa kuna sadaka ya kileo, kulikuwa kuna alcohol ilikuwa inatolewa kama sadaka juu ya madhabahu. Sasa shetani katika ufalme wake naye anatumia andiko hilo hilo, lakini analigeuza kwa lengo la kumpiga mtu mbele ya safari. Maana yake katika ulimwengu wa giza ziko madhabahu ambazo zinapelekewa pombe, na kwa sababu zimepokea pombe zinaanza kufuatilia uzao wa aliyetoa sadaka ya pombe. Kama kulikuwa kuna shida katika mkoa au kama kulikuwa kuna shida katika ardhi ya familia, watu wanapanda lakini hawavuni, watu wanafanya biashara lakini hawapati faida, wanapatikana wale wazee wa kimila wanasema tutafute mahali pa juu palipoinuka, iwe ni kwenye mlima, mahali popote. Wanaenda wakiwa na sadaka, na sadaka mojawapo wanayoenda nayo, wanaenda na sadaka ya pombe. Wakishaweka pale, ile miungu inapokea ile sadaka. Ikiisha pokea, wale watu waliopeleka yale maombi wanapata kitu walichoomba kwa miungu yao. Sasa nisikilize. Baada ya pale wanakuja kuzaliwa watoto kutoka katika viuno vyao. Wanakuja kuzaliwa watoto baada yao. Wale watoto, ile roho ya ulevi inaanza kuwafuatilia. Inaanza kuwafuatilia. Unasikia nyumba ya fulani wanakunywa sana pombe. Omba na kuomba, hawaachi pombe. Kwa nini? Pombe inazungumza katika madhabahu. Madhabahu inazungumza kitu kwa sababu ya sadaka ya kinywaji, sadaka ya kileo iliyotolewa katika ile madhabahu. Na kwa sababu sadaka ya pombe inatolewa katika madhabahu, na kwa sababu madhabahu inasimama katika eneo kumwakilisha Mungu au miungu, maana yake ni hii: mtu anapokunywa pombe katika ulimwengu wa roho anakuwa amejiunganisha na ile madhabahu. Mtu anapokunywa pombe katika ulimwengu wa roho anakuwa amejiunganisha na ile madhabahu ambayo itaendelea kufuatilia uzao wake. Sasa kwa mwanamke anapokunywa ile pombe, inapoingia katika tumbo lake, tayari inaweka mazingira ya kuwafuatilia wote watakaopita kupitia tumbo lake. Na ndio maana malaika alipozungumza na mke wa Manoa akamwambia, mtumishi wa Mungu anataka kupita kwenye tumbo lako, chunga usinywe pombe, usinywe pombe. Kwa nini? Kuna uhusiano gani kati ya mtoto aliye tumboni? Kuna uhusiano gani kati ya uzao na pombe? Kwa sababu pombe nyuma yake ina madhabahu inayoisimamia. Kwa mwanaume inaenda kugusa viuno vyake, inaenda kuachilia udhaifu katika mbegu zake za kiume. Na ndio maana ukifuatilia matatizo ya ulevi ni matatizo ya kurithi, ni matatizo ya kurithi. Ukifuatilia historia utagundua babu yake alikuwa anakunywa sana na yeye anakunywa, baba yake alikuwa anakunywa na yeye anakunywa. Ni kitu kinaenda kwa kurithi. Ukishaona kitu kinaenda kwa kurithi, shughulika na nguvu zinazotoka katika nyumba ya baba. Bwana asifiwe. Unisikilize. Unapotoa pesa yako kununua pombe, ile pesa inatumika kuunganisha moyo wako na ile madhabahu katika ulimwengu wa roho. Unapotoa pesa yako kwenda kununua pombe, ile pesa inaunganisha moyo wako na madhabahu inayosimamia hiyo shida ya pombe. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 34 maandiko yanasema hivi: kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu. Hazina maana yake pesa. Mahali popote unapopeleka pesa yako inaambatana na moyo wako. Kwa hiyo unapotoa pesa kwenda kununua ile pombe, ile pesa katika ulimwengu wa roho inapokelewa kukuunganisha na ile madhabahu. Kama vile unavyotaka kujiunganisha na madhabahu hii, kama vile unavyotaka kujiunganisha na madhabahu iliyoko ndani ya mchungaji, iliyoko ndani ya mtumishi, unapompa sadaka unakuwa umejiunganisha, na pia unapotoa kununua pombe inakuunganisha na ile madhabahu. Sasa unapofanya maombi ya toba na rehema kwenye magonjwa, yako magonjwa mengi sana ambayo yanapitia kwenye unywaji wa pombe, yako mengi, yako mengi. Sasa unapoomba toba na rehema juu ya magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya pombe, omba toba na rehema juu ya malango yaliyotumika kupitisha ulevi katika familia. Omba toba na rehema juu ya malango yaliyotumika kupitisha roho ya ulevi katika familia. Omba toba na rehema juu ya malango yaliyotumika kupitisha roho ya ulevi kwenye familia. Sasa usiombe juu juu, zama ndani, angalia milango. Mlango wa kwanza, omba toba juu ya mdomo, kwa sababu mdomo ndio unapokea. Jambo la pili, omba toba na rehema juu ya pua, kwa sababu pua ndizo zinazonusa harufu. Unasema ina maana gani? Sadaka zilipokuwa zinatolewa mbele za Mungu aliye hai, kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, maandiko yanasema ndiyo harufu ya manukato ipendezayo mbele za Bwana. Kwa hiyo omba toba kwenye pua, kwa sababu pua ni mlango. Lakini nyingine, omba toba kwenye tumbo, kwa sababu tumbo linapokea. Yako matatizo ya tumbo ambayo msingi wake unatoka kwenye madhabahu iliyopokea sadaka ya kileo, iliyopokea sadaka ya kileo. Alafu lingine, omba toba na rehema kwenye viuno. Hii ni kwa upande wa wanaume. Omba toba kwenye viuno, kwenye viuno. Ukizungumza na madaktari watakwambia unywaji wa pombe kuna kitu inaenda kufanya kwenye viuno vya mwanaume. Ni kitu cha kiroho pia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tutaenda mbele za Mungu kumwomba toba na rehema juu ya magonjwa ya kurithi yanayofuatilia familia. Sijajua katika familia yako ni eneo gani linafuatiliwa. Kama kunasumbuliwa na matatizo ya pressure, nenda mbele za Mungu ukitaja moyo. Kama kuna matatizo ya figo, taja figo. Kuna matatizo ya sukari, taja kongosho. Kuna matatizo ya kifua, taja mapafu. Kuna matatizo ya damu, taja damu. Maana kuhani alikuwa anapeleka damu katika madhabahu, na katika madhabahu za giza pia damu huwa zinapelekwa katika madhabahu zao. Sema, Bwana Yesu, asante kwa jioni ya leo. Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Ninakuja mbele zako kama kuhani wako, nikiomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe katika jambo lolote nililoenda kinyume na mapenzi yako na neno lako. Ninaomba toba, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa ajili ya nyumba ya baba yangu, kwa sadaka zote walizozitoa katika nguvu za giza zilizofungua mlango wa magonjwa ya kurithi katika familia. Ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe, ninaomba urehemu. Mungu uliye hai, ninasogea kwenye madhabahu yako nikibeba damu ya Yesu, nikinyunyiza kwenye malango ya magonjwa ya kurithi yanayofuatilia familia yangu, yanayofuatilia maisha yangu, yanayofuatilia uzao wangu, katika jina la Yesu. Omba toba na rehema katika magonjwa yote ambayo unajua yanafuatilia familia yako. Omba toba na rehema. Mwambie Mungu, Mungu anasikia. Na wewe ambaye unatusikiliza, omba toba na rehema katika aina yoyote ya magonjwa ambayo yanapita katika familia, katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunashuka na kunyenyekea chini ya kiti chako cha rehema, tukiomba toba, e Bwana, katika malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya moyo. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya sukari. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya kansa. Tunaomba toba na rehema kwenye malango yaliyopitisha magonjwa ya tumbo, magonjwa ya ini, magonjwa ya bawasiri, katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema kwenye hayo malango. Tunaomba toba na rehema kwenye hayo malango. Mungu, ninaomba usamehe. Mungu, ninaomba urehemu. Maamuzi yote yaliyofanyika, yaliyofungua mlango wa hayo magonjwa kuingia, tunaomba Toba na rehema mbele ya madhabahu yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango, tunamwaga damu ya Yesu kwenye malango yaliyopitisha hayo magonjwa, yaliyopitisha hayo magonjwa, katika jina la Yesu. Mungu tunaomba utusamehe, Mungu tunaomba uturehemu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaomba toba na rehema kwa sababu tunahitaji msaada wako. Tunaomba toba na rehema kwa sababu tunataka kufunguliwa. Tunaomba toba na rehema kwa sababu tunataka kupona. Mungu tunaomba usamehe. Rima samandarabakasita rama shamandarabakori mandarabakandara rima shamandarabasi mandarabakori mandarabakasira. Endelea kuomba mtu wa Mungu, endelea kuomba, endelea kuomba. Rama shamandarabakosika, achilia damu ya Yesu kwenye hayo malango yaliyopitisha magonjwa ya kurithi katika familia yako, katika jina la Yesu. Tunaomba toba na rehema kwenye magonjwa ya athma katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba toba na rehema kwenye sadaka zilizotolewa, sadaka za mapafu, tunaomba toba na rehema. Sadaka za moyo pamoja na mafuta yake, tunaomba toba na rehema. Sadaka za maini pamoja na mafuta yake, tunaomba toba na rehema. Sadaka za figo pamoja na mafuta yake, tunaomba toba na rehema. Mungu ninaomba utusamehe, Mungu ninaomba urehemu katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, ninaomba upite katika familia zetu, pita katika historia zetu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita katika historia zetu, kwenye hizo madhabahu zilizopokea viungo, zilizopokea moyo, zilizopokea mapafu, zilizopokea mafuta, zilizopokea figo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya nyumba ya baba yetu. Tunaomba toba na rehema kwa ajili ya baba zetu, kwa maamuzi walioyafanya kwenye zile madhabahu, kiasi ambacho zikaachilia magonjwa ya kurithi yanayotesa vizazi na vizazi. Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba usamehe Bwana, tunaomba usamehe. Rimomo simandarabakashita ramamo ndarabasi mandarabakori mandarabakasira. Samehe nyumba za baba zetu, samehe nyumba za baba zetu, samehe, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Rima shamandarabakos imandarabakos imandarabashi mandarabakosi kandarabako mandarabashi mandarabakosi kandarabakori imandarabashi mandarabakosira. Mungu uliye hai, tunakuja kwako kama makuhani wako, tukiomba toba na rehema, tukiomba toba na rehema, tukiomba toba na rehema kwenye maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu yanayoshikilia magonjwa ya kurithi, yanayoshikilia magonjwa ya presha, yanayoshikilia magonjwa ya athma, yanayoshikilia magonjwa ya sukari, yanayoshikilia magonjwa ya figo, yanayoshikilia magonjwa ya ini, yanayoshikilia magonjwa ya kansa. Mungu tunaomba toba na rehema kwenye maneno yote yaliyoachiliwa kwenye hizo madhabahu, maneno yanayoshikilia haya magonjwa. Mungu tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba rehema. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu zilizopokea hayo maneno na yakafanyika kuwa kifungo katika maisha yetu. Mungu tunaomba utusamehe, tunaomba urehemu. Rimomo simandarabakori mandarabakasira imandarabashimandarabasimandarabakokora ramashamandarabasimandarabakora.
Samehe Mungu, ninaomba urehemu, ninaomba urehemu. Romomosi mandarabakori mandarabakasira amandarabashika. Hayo maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu ya kwamba ugonjwa wa moyo hautaachia familia yao. Mungu, ninaomba toba na rehema kwenye hayo maneno, ninaomba toba na rehema, maneno yaliyotamkwa kwenye madhabahu yakisema ya kwamba familia hii hawatakuja kupona sukari. Mungu, ninaomba toba na rehema. Ramomosi mandarabashika, ninaomba toba na rehema. Oh, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe Mungu, ninaomba usamehe katika jina la Yesu. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye hayo maneno. Damu ya Yesu ikanene uzima, damu ya Yesu ikanene rehema na msamaha. Urumamo simandarabashimandarabako. Matatizo ya uzazi yaliyonenewa kwenye madhabahu ya kwamba familia hii, ya kwamba ukoo huu utapata shida ya matumbo ya uzazi. Ramomo simandarabashika. Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwenye maneno yanayotoka kwenye hizo madhabahu. Rimomo simandarabashika ramomo ndarabashima ndarabakosira. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba usamehe, ninaomba urehemu, ninanyunyiza damu ya Yesu Kristo juu ya haya maneno yaliyotamkwa. Romomo simandarabashima ndarabakosira imandarabashamandarabakori mandarabakasira aramashamandarabakori mandarabakasira. Wewe ni Mungu unayejua kusamehe, wewe ni Mungu ambaye ni mwingi wa fadhili na rehema. Ninaomba usamehe Bwana. Ramashima ndarabakori mandarabakasira. Oh, samehe baba yangu, samehe baba zangu. Rimashama ndarabakasira. Pengine hawakujua haya ya kwamba wanatupitisha katika vifungo, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba usamehe, ninaomba usamehe. Ramomo simandarabakori mandarabakasira. Magonjwa ya matumbo, magonjwa ya matumbo yaliyoachiliwa kwenye madhabahu, sadaka za mafuta, sadaka za matumbo, sadaka za utumbo zilizoachiliwa katika madhabahu. Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema, ninaomba usamehe. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye sadaka za matumbo zilizoachiliwa kwenye madhabahu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba na rehema, Mungu uliye hai. Ramoshima ndarabasima ndarabakosira. Mungu uliye hai, ninaomba toba na rehema kwenye sadaka za vinywaji zilizotolewa katika madhabahu, kwenye sadaka za vileo, kwenye sadaka za pombe zilizotolewa kwenye madhabahu, kiasi ambacho madhabahu zinafuatilia uzao, madhabahu zinafuatilia vizazi na kuachilia roho ya ulevi kwenye familia. Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Mungu, ninaomba usamehe. Ninanyunyiza damu ya Yesu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye madhabahu iliyopokea sadaka ya kileo. Ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye madhabahu iliyopokea sadaka ya kileo. Damu ya Yesu nena mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema. Oh, tizama watoto wako, tizama watumishi wako, rimashima ndarabakosika, ukasikie maombi yetu, ukasikie kilio chetu Mfalme. Rimashima ndarabakosira ramandarabasima ndarabakosira, maana mbele zako hakuna neno lisilowezekana, hakuna neno gumu mbele za macho yako. Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema. Inawezekana Mungu, katika maisha ya sasa tunaona watu wanashindwa kuacha pombe, wanashindwa kuacha ulevi. Oh, ni kwa sababu ya madhabahu iliyopokea sadaka ya kileo. Mungu, tunaomba toba na rehema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwenye hiyo madhabahu sasa. Ramomosi mandarabakosika. Oh, Mandarabakosika imandarabashimandarabasika. Ninaomba toba na rehema kwenye magonjwa yote yanayopitia kwenye unywaji wa pombe. Ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwenye matumbo ya kina mama, ninaomba toba na rehema kwenye viuno vya kina baba, ninaomba toba na rehema. Omonorabo simandarabashimandarabakosira ramashamondarabako rimandarabasimandarabakosira. Mungu wetu uliye hai, maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba mpenzi, ninaomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako. Lakini Mungu, tumepigwa kwenye afya, tumepigwa katika miili yetu. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, imetosha, imetosha Jehova. Romamosi mandarabashimandarabakosira. Tumeugua presha vya kutosha, tumeugua sukari vya kutosha, tumeugua kansa vya kutosha, tumeugua asthma vya kutosha, tumeugua bawasiri vya kutosha, tumeugua vidonda vya tumbo vya kutosha. Mungu, tunaomba toba na rehema, tunaomba utusikie watoto wako, tunaomba usikie kulia kwetu, tunaomba usikie rimashima ndarabakosika, ututizame kwa macho yako ya huruma, ututizame kwa macho yako ya huruma, ukatupokee Bwana. Rimashima ndarabasika ndarabakosira. Oh, rimashi ramandarabakosi mandarabakosi imandarabashi mandarabako ramandarabasi mandarabashika. Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tuseme nini mbele zako? Tuseme nini mbele zako? Tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Rima shima ndarabakosi mandarabakosira. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba za baba zetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba za baba zetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Magonjwa sugu, tunaomba toba na rehema. Magonjwa yasiyosikia dawa, magonjwa yasiyosikia dawa, tunaomba toba na rehema. Mungu tunaomba toba na rehema, tunaomba utusamehe watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Imandarabashima ndarabakos amandarabakori mandarabashita imandarabakos mandarabakori mandarabashita ramasukarabatarabakori imandarabakarabakarabasita. Mungu aliye hai, neema yako katika jina la Yesu iwe pamoja nasi. Achilia roho wako wa maombi ya toba na rehema juu ya watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu. Hata watakaporudi nyumbani, maombi ya toba na rehema ukaiachilie katika mioyo yao, ukaiachilie katika mioyo yao, maana Mungu unatupenda, unatujali. Asante kwa kusikia kuomba kwetu. Rima shakara bandarabakos.